Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Mwisho wa yote Mama Kuki ndo anaweza kapata huo mwaliko na sio mimi, kwa sababu Irene yeye ndo mwenzie na huwa wanafanya kazi pamoja na nini. Yaani huu mwaliko umepita kwa Mama Kuki ndo umekuja kwangu. Mama Kuki hakuongea kitu wala akikumfika chochote, kwa sababu yeye aliona ni kawaida tu mimi kuongea vile, kwa sababu kuna watu wanajiita majina kibao tofauti yani tofauti tofauti ya wanyama, lakini yeye aliona tu kawaida, aliona ni watu tu wamekurupuka wapuuzi mwisho wa siku. Kwa hiyo hakuongea chochote, aliona tu ni kawaida, afu yeye anajua mimi ni nani katika hicho nilichokiongea. Haya, mimi ni mtangazaji wako Bwana Moses Iyobo kutoka Millard Ayo, mtu wako wa nguvu kabisa. Niko babe, unajisikiaje usiku wa leo kutoka na mume wako mubashara Baba Kuki? Ehe.
Ah, najisikia raha.
Unajisikia raha tu. Kwa kiasi kwa usikii raha leo ndo umesikia raha.
Ndio.
Karibu mke wangu kipenzi.
Labda nimuulize, okay. Una sijui nisemeje, lakini anyway, umeenjoy siku yetu ambavyo imeanza mpaka ambavyo inaenda kuishia, au umefanya tu ili mradi viishe ili tuwe tumepitisha hii siku?
Anyway. No, nimeenjoy sana mke wangu kuwa na wewe siku ya leo, kwa karibu kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, yani muda wote nimekuona, yani asubuhi nimeamka nimekuona, mchana nimekuona, jioni nimekuona, usiku nimekuona na naendelea kukuona.
Sasa mbona ucheki au smile mbona?
Nimefurahi sana. Furaha yangu ipo moyoni. Kucheka unafikiri kufurahi kucheka? Sasa nikakuchekea tu kumbe na
Kwa kumbe umefurahi.
furahi vibaya sana.
I'm so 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 happy. Yani siwezi hata kuelezea, yani sijui make sielewi, nimefurahi tu. Kwa upande wangu nilichokuwa natamani kukifanya, nadhani nimekifanya kwa 80%. Yani nimekifanya kwa 80%. Natamani waone vingi, yani vingi ambavyo natamani kuvifanya. Ni iko sawa, kila mtu amefurahi, kila mtu iko surprised and all that, lakini mi niseme tu ni 80%. Sijafanya zile 100 nazozitaka, yani hivyo. Lakini watu wamesifia, ukizingatia leo ni Jumanne, lakini watu wamejaa. I'm so happy. Hivyo. Wasanii wanaoimba wananivutia kwa sababu okay, yani wanafanya vitu ambavyo sikutegemea. Nijua wataimba kawaida, lakini wanaimba kitofauti. You understand?
Najua kama umelala na huwezi amka, wewe wewe, ila kufumba kwako macho kusinifanye nami nikufumbe kwenye moyo wangu.
Alafu wasanii ambao wamekuja pia, yani wako excited, yani wamefurahi, unajua wamefurahi mpaka na mimi mwenyewe nafurahi. Watu wanatakiwa wajue kwamba kwanza nawapenda sana, lakini pili nitaendelea kufanya events, lakini sitazifanya mara kwa mara, nitazifanya mara moja moja, lakini zitakuwa very unique, very unique kama hivyo unavyoiona. Yes, hicho ndo nachotamani kukifanya siku zote. Kapo yangu iko ndani, Mungu, oh my God, kapo yangu iko ndani, mtaiona. Ndio maana nimesema sijaongea, nikipanda nitamuonesha mtu wangu. Mr and Mrs Rola, Mr and Mrs Sixtus, huyu ni mheshimiwa mbunge pia naye amenivutia, yani hivyo. Of course nao wamenivutia pia upande wa wasanii, eh? Yes, wamenivutia kwa sababu ni wasanii ambao tuseme wamedumu. Yeah, kwa hiyo na kapo yao pia imenivutia sana. Napenda walivyo real, yani wako real. Wako wa kweli, kwa sababu hata auntie alivyoingia amesema oh my God, Irene, this is good. Tofauti na msanii mwingine anaweza kaingia akanyamaza, akaona ni nzuri lakini akanyamaza kwenye moyo wake, lakini ameingia akasema umefanya vitu vizuri. Na Kajala pia ameingia amesema Irene umefanya kitu kizuri. So nimefurahi.
Siko mwenyewe, nimekuja ku host the party. Actually mimi ndo the main host for the night. Yeah. Nimekuja na actually yeye ndo kanishusha. Baadaye atarudi kwa sababu actually he's shooting his new video kwa ajili ya nyumba yake mpya, so ameenda kuonana na management yake alafu atanifuata. Of course utamuona if you wanna see him. Baadaye nikimaliza utamuona. Nyingi naona zilimpenda. I was like, this is the first time na boyfriend ambaye watu wameaccept moja kwa moja.
Nyingine zilikuwa more of very negative, but I don't really care. As long as I'm happy, man, I'm just going with the flow. Hata yeye mwenyewe hajali hivyo like that. Oh! What a surprise!
Hello.
One and only.
Yeah, you know, you're beautiful.
It's a Crystal Thompson. Come, come, come. This is DJ, the only DJ wa Shilawadu, DJ Faru.
DJ Farouk. Yes.
Kutoka AyoTV. Mimi hapa ni mfanyakazi wao mpya anaitwa Diva.
Ndio?
Where's Sudi, by the way?
Sudi coming.
Sudi, come.
Right there. Anakuja.
Nilikuwa nauliza swali la baby. Yeah, I was telling them about the new baby.
Oh, about your new baby.
Uh-huh.
Ah, okay, yeah. I know about him.
Yeah.
Yeah.
Unamwonaje? Is he good looking?
He's appreciated.
Uh-huh.
Yeah. Tumeridhika naye kama Shilawadu.
Ah.
Yeah.
Wamempitisha maana Sudi, I was actually waiting for you. Come. I miss you. Mbona umekuja peke yako?
Mambo vipi?
Wezu.
Eh? Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Wezu. Naongea na wewe.
Tumekuja timu Shilawadu bwana Diva.
Na Zuu girlfriend wake nilimwambia jana, Wezu, this is Valentine's.
Nakuona.
This is Valentine's, Wezu.
Lakini tumekuja kikazi zaidi. Unajua Shilawadu tumekuja kunyapia nyapia.
Nimemwona Shilawadu, mimi mwenyewe niko kazini, nimemwona ana mimba vipi?
Na mnamsikia. Nani?
Wifi.
Nani na kibendi jamani?
No.
Wifi wa taifa.
Kweli? Hata mimi mwenyewe sijui.
Nakuona, nakuona. Unajua huyu ndio itakiwa mtu wa kwanza kujua quiz.
Wewe, ana kimimba girlfriend wake.
Si ndio? Are you serious?
Yeah.
Haiwezekani.
Mtoto mwingine tunapata.
Na kila siku tunaonana.
Ah.
Ah, sio najua.
Kitoto chingi cha Shilawadu.
Unanitisha.
Mwenzio anaumwa umwa kila siku.
Acha. Anatapika tapika kila siku.
Diva, si unajua ni Diva, unajua alikuwa mtunzi wa hizi hadithi za
Anatapika tapika kila siku.
Yeah.
nani?
Kwa hiyo kuna namna
Nini? Ana kitabu chake
Sema ulivyoenda
anatengeneza.
kinakuja. Wewe huyu ana kitabu anaandika nani
kumtembelea hujaona.
Unaongea na mimi, unaongea simu?
novels.
Hujamuona ile mimba bana, hujua mimi nitakupiga.
Diva, kitabu chako cha novel ndo kuna story hiyo kwamba mimi na sijui nini nini kibendi.
Jamani, Sudi anatarajia mtoto mpya AyoTV, mtoto mpya with a new girlfriend called Zoolander.
Wacha.
Umejiandaje kwa new daddy?
Wacha.
Eh?
Diva, hivi na wewe umetoa kibendi kile ulichokuwa nacho? Cha mapacha.
Ngoma draw. Yeah. So we go inside?
Yeah.
Yeah, lakini I'm having this interview here.
Yeah. Okay, kuna kipindi cha nyuma nilionaga kwamba kuna mtu ulikuwa unampost. Alafu ulimwona yule ndugu yetu yule?
Ndio, Tolu black hivi, black beauty.
Alafu mara ghafla ehe. Kama Black Handsome mara alafu kama modo modo fulani.
Black nini? Black handsome.
Alafu ghafla tukaona zile picha hazipo.
Kenda juu. Shemela mtu wa makarate.
Ndio, alafu zikaanza kupandishwa picha za msanii Harry Music.
Hiyo ni ghafla bin vuu.
Harry Muziki, Harry Muziki, yes.
It's Harry Muziki, usiniharibie jina.
Yaani ile mimi nahesabu ndani ya wiki 2 au 3 maboyfriend wawili wametambulishwa kwenye
Yeah.
Wewe mbona una girlfriend wawili?
social media.
So kuhusu Harry Muziki, mlikutana naye vipi?
Tukutana naye, I actually tukutana pale Clouds.
Kwenye interview.
No, kwenye interview pale chini. He came to me, that was 2014 nakumbuka. Sana Sudi ndo alinitambulisha.
Nani?
Eri mwaka 2014 alikuwa na new song. That's how I knew the guy.
Kwa sio kwamba mmekutana naye mwaka huu.
No, sijakutana naye mwaka huu.
Mwaka huu si mwaka jana.
Mwaka huu tumefanya interview nyingine. Yeah, ndo tukakutana na the guy was there. Do you remember the guy?
The other guy huyo ambaye kaachwa.
The other
Naye alikuwepo?
Na kitu kizuri kuhusu Diva ni mara nyingi boyfriend zake background yake huwaga anakutana nao kwenye
Yeah. Anakutana nao kwenye kipindi,
kwenye kipindi.
interview, kwenye kipindi.
Yeah, kwa sababu mimi I don't go out that much.
Nakuona, nakuona.
Nakuona
Ona.
ila tunakutakia kila la heri na Harry Muziki.
Kwa sababu mimi I don't go out that much. Lakini he is good looking kuliko yule wa kwanza.
Kwa mtaimba labda collab pamoja sababu Diva naye huwaga anaimba.
No, there's no collabo. No, there's no collab actually. Yeah, there's no collabo.
Okay.
Ila we just love each other.
Ye yuko wapi? Mbona wewe umetuliza kwetu?
Amekuja, amenileta, ametoka, baadaye utamuona.
Atakuja.
Hivi na muziki huwaga mnakaa mnapiga labda denda dakika 5, 10, 20.
Tunapiga denda siku nzima. Kama leo tumeenda Mlimani, kaninunulia flowers kama umeona Instagram, like tuenda Instagram live, kaninunulia flowers.
So kama anakunyonya damu.
I was like, "Oh babe, I love you so much. This is for you. It's Valentine's and all that."
Kwa ni serious kitu ambacho mnacho.
Yeah.
Oh yeah?
Come on.
Na unajua watu wa R&B wanajua sana mahaba.
Let's
Hata kuchat, like he's such a sweetheart.
Yeah. Lakini I hope atahandle pia drama za Diva. Unajua?
Mimi sina drama, just live my life.
Atapigwa, atachaniwa t-shirt.
Ah, mimi I don't do that. That is so cheap. That is cheap, Sudi. You know I don't do that. Maana tukizungumzia kupiga, divas don't fight, levels baby.
Divas don't do that. Levels. Yeah.
Speaking of kupiga,
Happy Valentine.
Na
tungeanza
Mimi kwa niingie ndani.
swali moja la mwisho, zawadi gani kubwa ya thamani amewahi kukununulia?
Maua rose mengi for Valentine's.
How much alitumia?
Kama 20,000.
Kwa unajua ni shilingi ngapi alitumia maua kwa ajili ya maua?
Na wewe zawadi ni thamani kubwa ambayo umewahi kumnunulia?
20,000, I was there. Maua Valentine.
Maua tu ya Valentine, bei gani?
Ah.
20,000.
30,000 yangu ilikuwa. Alafu kingine, he's real. He's this person ambaye anaweza kukwambia straight. Yani kwa sababu mimi wanaume wananiogopa unajua. Lakini yeye ananiambia, "No babe, this is not right, this is right." Alafu he is yuko hivi. Kama sasa hivi umeona nimevaa nguo hivi. Hataki nivae nguo fupi.
Acha bana.
Ah, he was like, "Sitaki uvae hizo nguo fupi" and all that. So no, not really.
Yeye anaishi kwake na mimi naishi kwangu, lakini muda mwingi tuko pamoja. Ndoa, he's only 20, 21, he's turning 22. It's too early kuzungumzia mambo ya ndoa.